Kwenye yale maombi ambayo umekuwa ukimwomba Mungu kwa muda mrefu, Mungu huwa anatumia watu ili kukuletea majibu ya maombi yako. Sasa kama unagombana na watu, inamaanisha unakuwa unagombana na majibu ya maombi yako, majibu ambayo Mungu amekuletea. Kuna watu ambao walipata nafasi ya kuishi na baadhi ya watu, lakini waliona wale watu hawana kitu cha kuwasaidia. Walikuwa na leo ambayo ilikuwa sio nzuri, walikuwa na maisha ambayo yalikuwa hayafai, hayatamaniki. Wakaamua tu kuishi nao vibaya, wakawanyanyasa, wakawafanyia mambo ambayo yalikuwa hayafai, wakawadharau, hawakuwafanyia wema. Sasa imetokea wale watu Mungu amewainua, wamekuwa watu ambao wanafaa, kwa watu ambao wana vitu, wanaogopa mpaka kwenda kuwaomba msaada kwa sababu waliishi nao vibaya. Huwezi jua kesho ya mtu ikoje, kwa sababu maisha Mungu ndo anayaamua na Mungu ndo anawajua watu vizuri. Kwa hiyo mimi ninaamini Mungu anapokuletea mtu fulani kwenye maisha yako, huyo mtu ambaye unaye hayupo hapo kwa bahati mbaya, ni Mungu amemleta baadaye kwa sababu anajua kesho yake itakufaa kwenye maisha yako pia. Kwa hiyo unapogombana na watu unakuwa unavunja daraja la kupita la kwenda kwenye kesho yako nzuri na kwenye mafanikio yako makubwa. Kwa hiyo.